Kwa jina naitwa Isa Jadani Abdalla. Nimetokea katika mazingira magumu ya mtaani na tunashukuru Mungu tumeweza kusaidiwa eneo hili kukaa tangia mwaka 92. Mimi nilikuja ni mtoto mdogo sana, mpaka sasa hivi umri umenikuta huu, ni umri umenikuta huu wa utu uzima, mpaka mvi zinaanza kutoka. Lakini leo cha kushangaza, tuna cha kushangaza serikali za mtaa na mtendaji na diwani wake wote wanatuchangia sisi hapa katika hiki kisehemu ambacho kinatupa sisi riziki za kupata sisi kula na kuweza kujiendeleza, na sisi tunaitaka kutoka ili tuweze kuwa na familia na kufanya na vitu vingine. Leo hii wanataka kuturudisha nyuma sisi, kuturudisha turudi mitaani tukafanye nini? Sasa sisi kilio chetu kikubwa tunamlilia Mama Rais, kama unatuona. Sisi hatuna chochote, hatuna mali, hatuna chochote. Hii ndio tunategemea sisi, ndio mali yetu. Leo hii tukizulumiwa hapa mama, utatukuta sisi wanao tushapigwa, tushauawa huko mtaani kwa kuiba. Na sisi hatujasomeshwa, hata elimu nzuri hatukupewa kwa sababu haya mazingira, bali mazingira haya walituzingua sisi hao wenyewe waliokuwa wanatufuatilia sisi. Kwa hiyo tunachokiomba, kilio chetu kikubwa mama, tunakuomba una wizara maalum za ardhi zifuatilie hapa. Sisi tumekuja wizarani ardhi hapo makao makuu, tumeulizia hii kiwanja kina hati, hakina hati, hakijaonyeshwa hakina hati yote, bali wamekuja kutoa ofa tu ya mwaka 92, na wakati hivi viwanja vya hapa Feri vyote vina hati tangia mwaka 80 na sisi kiwanja chetu nyumba tulionunuliwa ina hati. Hii ilikuwa ni open space kipindi hicho, sisi wadogo tulikuwa tunalima mboga, tunalima nini, tunajishughulisha na vitu vidogo vidogo kutusaidia sisi kula na kupata riziki. Leo hii mheshimiwa, watu wametoka leo hii imehamia wilaya yako mpya Kigamboni. Wilaya kuhamia Kigamboni sisi ndio imeanza kutupa matatizo. Hatuna raha kabisa yani, na sisi yani kama sio sawa Tanzania. Mheshimiwa, tunaomba tusaidie na waambie waheshimiwa wengine hao ardhi watutembelee. Sisi tunalia kilio, tumetuma barua nyingi pale wilayani pale za maoni ya kuonana na waziri wa ardhi, lakini mpaka leo hii hatujasikilizwa na barua zetu hazijajibiwa. Tuko tu tumekaa hivi mheshimiwa, hatuna mwanasheria kutusaidia, hatuna mtu yote kutusaidia. Nyinyi ndio serikali, na ndio kwa maana tumeomba chombo cha habari hichi kifikishe kwenu ili na nyinyi mwatume watu wenu waje watuulize sisi. Sisi tuna dokumenti zote zinazoelezea hapa kuhusu hili eneo lote, na tunazo vipimo vyote vya halmashauri walivyovisema wao vya vipimo. Kwa hiyo tunakuombeni tusaidieni, tukilio chetu hicho basi.
Wilson Mshuza ni mfanyakazi na mpangaji katika eneo hili. Changamoto inayotukuta katika eneo hili ni uvamizi ambao umetokea katika maeneo ambayo sisi ndio tunafanyia kazi zetu, na sisi kama wapangaji tunapata athari kubwa sana, na athari inayotokea ni kwamba tumelipa kodi na tumepambana na ile eneo kwa ajili ya kufanyia kazi zetu kwa ajili ya maendeleo, lakini sasa wamekuja watu wamevamia, wamezuia eneo, na watu ambao sisi kwetu sisi hatuwatambui. Sisi tunatambua kama wenye nyumba waliotupa mkataba ambao ndio tunawalipa mikataba, tunalipa pesa kwa ajili ya mikataba ya kufanyia kazi. Kwa hiyo tunapata changamoto kubwa, tunahitaji msaada wa serikali ili waweze kutusaidia na sisi tuendelee na kazi zetu. Maoni yangu makubwa kwa serikali ni tunahitaji usimamizi mkubwa katika maeneo ambayo watu wengi wanakuwa wamekabidhiwa au kwa wenye nyumba, ili wawe na uongozi mzuri, ili sisi watu ambao tunakuja kupangisha katika maeneo hayo tuwe tuna usimamizi mzuri na serikali itusaidie katika usimamizi huo, sababu tunapata changamoto kubwa sana.
Jina langu naitwa Baraka Ismaili Mkude, ni katibu wa taasisi yetu ya Songa Mbele Pamoja Sombepa. Ni taasisi ya vijana waliopitia mazingira magumu au hatarishi ya mitaani, na tupo katika eneo letu hili toka mwaka 1992. Tunalitumia eneo letu hili bila shida aina yoyote na wala bila mgogoro aina yoyote na wapangaji wetu. Ila sasa isipokuwa changamoto yetu sisi ni ya hawa viongozi wetu wa serikali za mitaa. Wameanza kutusumbua toka mwaka 2020 wakifika katika eneo letu na wakiwaletea barua wapangaji wetu za kuwaita kwenye ofisi ya mtaa, hatujui kuwaelekeza kitu gani. Tumejitahidi sana kulizuia, lakini sisi kama vijana tulivyoongea na wao ni viongozi wa mtaa, walikuwa wanashindwa kutupa ushirikiano wa kutosha wa kulielewa hili swala la kuwaita wapangaji wetu na ni nini zaidi cha kuwaelezea. Kwa hiyo sisi kama vijana kuhusiana na hili eneo letu na mtu ambaye anakuja anajitambulisha kwa jina la Mama Elizabeth Kirumbo, ambaye anasema yeye ndiyo mwenye hili eneo ambalo mnavoliona kuanzia hichi kipande ambacho mimi nimesimama hapa, Hii barabara pamoja na hii nyumba tunaiona huku ya huyu Msomali. Huo ukuta wanasema na vyumba viwili viko ndani ya eneo pamoja na hichi kipande na barabara. Lakini sasa changamoto inakuja kuwa tunaona tunafatwa sisi ambao tupo kwenye kipande chetu huku, tunakuja kuwekewa kifusi cha mawe kama hivi kinavyoonekana mlangoni na kati, bila hii barabara kufungwa na wala bila ule Msomali kule kuvunjiwa ukuta wala kuingiliwa. Umeona? Na huu mgogoro wetu wa ardhi huu tulishatoka nao ngazi ya mtaa, tukaelekea nao hadi ngazi ya kata, tukatoa pale malalamiko yetu, tukasikilizwa na aliitwa naye huyo mtoto wa mama ambaye anasema ni eneo lake, akasikilizwa. Baadaye usuluhishi ukashindikana, wao kama baraza la kata wakaamua kutuandikia barua ya rufaa kwenda ngazi ya wilaya, baraza la nyumba na ardhi, kwa ajili ya kusikilizwa zaidi. Tukatoka nalo ngazi ya kata hadi ngazi ya wilaya. Tulivyofika kule tukasikilizwa na tukawatolea vielelezo vyetu wakaviona, ila isipokuwa huyu mlalamikaji wetu ambaye anadai tumemvamia, yeye aliambiwa na mheshimiwa atoe na yeye vielelezo vyake vya kuonyesha eneo lake amelipata vipi, na alipewa siku 21, lakini hakutoa kielelezo cha aina yoyote, na hadi siku zimepita, isipokuwa aliweka tu mapingamizi ya mahakamani ya kisheria kwamba sisi tumefeli kupata cheti cha usuluhishi wa hukumu baraza la kata. Hivyo mheshimiwa kwa mamlaka alionayo alituambia kwamba analiondoa hili shauri bila gharama aina yoyote hapo ngazi ya wilaya, kurudi ngazi ya kata kwa ajili ya kufuatilia hicho cheti cha usuluhishi ili tukikipata turudi kule wilayani kuendelea na hili shauri. Lakini kabla ya kurudi wilayani alitufuata tena mtoto wa huyu mama ambaye anaitwa Nipendo Sorogo, akatuita tena ofisi ya mkurugenzi idara ya afisa mteule ardhi kwa ajili ya kwenda kusikilizwa tena kusuluhishwa ili swala huu mgogoro. Tulimueleza tena afisa ardhi pale kwa mkurugenzi kwamba huu mgogoro wetu upo kwenye ngazi ya wilaya na tayari unaendelea kusikilizwa, ila tulichokuwa tunaambiwa tupeleke nyaraka zetu pale ili waweze kuliona na wao kulifuatilia. Baadaye, baada ya kugoma kupeleka nyaraka kwa sababu swala liko ngazi ya wilaya mahakamani, wakaamua kutuacha tuendelee na taratibu za kimahakama. Na chengine walituambia kama wao maafisa ardhi kwamba wao kama ardhi kazi yao kumpimia mtu ardhi na kumuonyesha mipaka yake, isipokuwa kazi ya mtu kulinda mipaka yake ni ya kwake yeye mwenyewe. Kwa hiyo na sisi pia tukaona ni vyema na haki tuchukue hili swala ambalo afisa ardhi ametuambia kwamba kila mtu akalinde mipaka yake. Kwa hiyo tulipokuwa tunalinda mipaka yetu, Ijumaa alifika mtendaji wetu wa mtaa ambaye yeye ni mgeni, kabla ya huyo wa mwanzo alikuwa anatusumbua hadi yeye anafika. Alifika na tume na timu ya watu wa halmashauri kutoka kwa mkurugenzi kwa ajili ya kutaka kuongea na wapangaji wetu, lakini walikosa hiyo fursa kwa sababu na sisi wenyewe tulikuwepo. Kwa hiyo tukaweza kuongea nao na wakaondoka. Lakini tunasikitika, siku ya Jumamosi mida ya saa 2 usiku mtendaji alikuja na defender kutoka kituo cha polisi Kigamboni lenye askari wengi na silaha zao, na kuja na kenta la kifusi cha mawe na kuja kumwaga. Na kesho yake tena siku ya Jumapili alikuja tena na kenta cha kifusi cha mawe pamoja na defender la askari, akaja akamwaga tena. Kwa hiyo sisi kama vijana ambao tumepitia mazingira magumu au hatarishi ya mtaani, tukaona sasa tukisema tubishane na serikali tutaonekana ni wafanya fujo, ili hali sisi hatufanyi fujo wala hatuna shida na mtu yoyote. Na tulichokuwa tunakiomba tu tuendelee na mgogoro wetu kule ngazi ya wilaya. Lakini sasa tunachokiona hicho anachotufanyia mtendaji kiukweli ni kutufanyia nguvu ya kiserikali. Umeona? Ambayo eneo ni hili hapa, eneo letu sisi ni hili, pamoja hizo frame zetu zinavyoonekana, kiwanja chetu ni namba 18 hadi huku tulipo tunapatumia toka mwaka 92. Ombi letu sisi kwa Mheshimiwa Rais atusaidie kupitia wizara husika, viongozi wenye dhamana na swala hili la ardhi, ikiwezekana atufikie sisi hapa sehemu yetu hii tulipo tunapoishi, au aidha kama ni kuwafata ofisini ili tuweze kuwaelezea na kuwaonyesha vielelezo vyetu na ili swala lilipofikia, ili watusaidie msaada zaidi wa kisheria, kwa sababu sisi kama vijana tuliopitia mazingira magumu au hatarishi ya mtaani tunaonekana hatuna uelewa mkubwa wa kisheria, na hivyo tunaona ni nguvu ya kiserikali inatumika. Ombi letu sisi tunamuomba sana Mheshimiwa Rais Mama Samia kupitia wizara husika zenye mamlaka atusaidie hili swala ili kuweza kumaliza huu mgogoro kiamani, manake tuko muda sana toka mwaka 92. Na chengine kama hivyo unavyoona amewazuia hapo wapangaji wetu pamoja na wateja wetu Kufanya shughuli zao za kila siku. Kama unavyoona, wengine wanatengenezea magari barabarani, wengine wameshindwa kupaki mabasi hapa kwa ajili ya huduma za kila siku, abiria kupata kwenda mikoani. Kwa hiyo hili sisi tunasikitishwa nalo sana, na pia tunajitahidi kuendelea kulifuatilia kwa ajili ya kuchukua taratibu zaidi za kisheria.
Kwa majina ninaitwa Noel Godfrey Mbwana, ni mjumbe wa shina namba 5 kupitia Chama cha Mapinduzi. Kiukweli hili swala ni la muda mrefu, kabla sijawa kiongozi na baada ya kuwa kiongozi, lilikuwa linakuja linaibuka linapotea, linakuja linaibuka linapotea, lakini kwa wakati huu lilifika kwenye ofisi yetu pale ya serikali ya mtaa kupitia chini ya mwenyekiti pamoja na mtendaji wa mtaa, na wao pia wanadai kwamba lilikuwa lina oda kutoka halmashauri. Kwa hiyo wao walikuwa wanafuatilia ule utekelezaji. Kwa hiyo kupitia huo utekelezaji ndo wakaanza zoezi hilo la kuweka hivyo vifusi hapa, kuzuia hivyo. Kwa hiyo nadhani ofisi ndo inakuwa na uelewa zaidi jinsi gani hili tatizo limefikia kwa namna gani. Lakini mimi kama witness nilikuwa nalifahamu toka kabla sijawa kiongozi na baada ya kuwa kiongozi. Lilikuwa linakuja linaibuka linapotea, linakuja linaibuka linapotea. Kama kiongozi wa shina au mtaa wangu husika, nilijaribu kuliwakilisha kwa mtendaji na mwenyekiti, lakini na wao vile vile wanasema kama mtendaji yeye anaongozwa kupitia mkurugenzi wa halmashauri. Kwa hiyo anasema huu utekelezaji umetoka kutoka kule halmashauri kuja kwake yeye. Kwa hiyo yeye kama mtendaji wa mtaa alikuwa anafanya utekelezaji tu kutokea halmashauri. Maoni yangu, ili tatizo ni la muda mrefu, kwa sababu inavyosemekana kwamba aka kaportion ni kiwanja ukijoin na hiyo barabara ambayo iko hapo, umeona? Sasa nadhani wizara husika ndo inaweza ikatoa jibu zaidi kwamba hapa ni sehemu gani, kama ni kiwanja cha mtu au si kiwanja cha mtu, lakini nadhani wizara husika ndo ingeweza kutoa jibu zaidi. Zaidi ya hapo, sisi kama ofisi ya serikali ya mtaa sidhani kama inaweza kutoa jibu sahihi ya hili swala.